Kila wizara ikae na wadau wa wizara ile katika kila kota, na baada ya hapo wapeleke katika kamati za baraza hili kila kota. Yaani Wizara ya Utalii katika miezi mitatu itakuwa imeshachukua changamoto zote, itakuwa imeshafanya yale ambayo wanaweza kufanya kama wao kuyatatua, na yale ambayo hawawezi kuyatatua yatakwenda katika kamati za baraza kila miezi mitatu. Na hivyo hivyo itafanyika kwa kila wizara. Hapa sizungumzii sekta, nazungumzia wizara, kila wizara. Kwenye kamati za baraza ndio wanakutana sekta sasa. Kwa hiyo kwenye zile sekta mtambuka watatafuta ufumbuzi katika kamati za baraza kila miezi mitatu. Tukitoka hapo, kila miezi sita baraza hili la taifa likutane. Kwa maana nyingine sasa baraza likutane mara mbili kwa mwaka badala ya mara moja. Kamati zikutane kila kota, baraza likutane biannually, na jukwaa liendelee kukutana mara moja kwa mwaka kama inavyotakiwa. Lakini tunapokuja kwenye jukwaa sasa, iwe tumeshapata utatuzi wa kila wizara, tupate utatuzi wa kila kamati, tupate utatuzi wa baraza inaokutana kila nusu mwaka. Hapa zaidi tuje kutoa taarifa, na kama kuna ambalo halijatatuliwa, jukwaa hili litakuwa huru kutoa yale ambayo wanaona kwamba hayajafanyiwa kazi au hayajapata ufumbuzi. Tukifanya hivyo, tuende kwa hesabu zaidi. Changamoto ziko 20, tumezimaliza 15, zimebaki 5, hiyo itakuwa na ufanisi. Vinginevyo tutakaa katika haya mabaraza na majukwaa, tutazungumza, tutaondoka, hali itakuwa vile vile. Na mimi nisingependa kutumia muda na resources kwa hali hiyo. Tuwe focused katika ufumbuzi.